Hawapo hapa.
Hawapo.
Sawa.
Sikiliza.
Jeshi la polisi lizingatie jezi watu wanavaa jezi za Yanga.
Sikiliza, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Eti jogoo la shamba haliwikagi mjini,
Hali
Na
ila Petro di Rwanda amewika Benjamini. Hawaamini waenga kimewatokea nini? Simba amekuwa nyau, ameliwa moja kwao. Nyau, nyau. Parapanda italia
italia jamani, parapanda
parapanda italia
nao Simba watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
Basi stop, basi.
Kwe ba
Hiyo sauti ya saba.
Ni furaha kiasi gani kwenu wananchi Young Africans kushuhudia mtani akipoteza hapa nyumbani Benjamin Mkapa katika mchezo wake wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa, ambapo jana mlipata ushindi mkiwa pale New Amani Complex?
kocha
Furaha kubwa.
bana, si kwetu wananchi sisi tuna enjoy.
Unasikia?
Kwanza tunafurahi, matokeo haya ni mazuri kwa upande wetu. Lakini tumetoka Zanzibar tumepata raha. Unatoka Zanzibar unafika hapa Dar, ufiki nyumbani unasema ngoja niingie kwanza Benjamin Mkapa nikaangalia wa madunduka. Unafika unakuta na madunduka wanapewa adhabu. Maana hii adhabu ya leo sio ndogo. Hii ni adhabu nzito imewakuta. Kwa hiyo kwetu tunafurahi. Labda tunaweza tukazungumza na mjumbe wa kamati ya mashindano kwa sababu tunaye hapa Tanzania Engineer Hersi Ali Said, mjumbe wa kamati ya mashindano ya CAF kwanza. Achana FIFA, FIFA mbali.
Kafu.
Hapa CAF kwenye mashindano haya ya Champions League.
Tumwambie
Mjumbe wa kamati ya mashindano, kama inawezekana sisi Yanga
sisi twende kundi la Simba,
twende kwenye kundi la Simba, Simba aje kwenye kundi letu.
ya Simba.
Mbadilishane makundi kwamba kundi la nani rahisi sana au gumu
Yaani wao kama wanaona kuna ugumu,
Kama kuna ugumu kwenye
sana?
yaani kama wanaona kundi lao lina ugumu,
kundi lao
godi yangu sio kwamba tuwape kikosi kingine cha pili.
tubadilishane. Au yani kiwezekana hata kama mjumbe wa kamati ya mashindano kama anaamua, basi tuchukue kikosi chetu cha pili tukipeleke kule kiende kikacheze kwenye kundi lao.
Yanga B sasa.
Maanake nchi inadhalilika.
vibaya mno.
Hii ni aibu kwa taifa hili. Tumeingiza timu nne na shindaje moja, tatu zinaadhibiwa. Hawa watu ni wakupiga kerubu viongozi wao. Mimi nakwambia, huwezi ukamleta kocha namna ile, kocha kamkumbe kamkumbe anajua kuchora piko tu.
Kaka, samani, samani. Huu ili jambo tulikuwa tunalizi
Kocha kwanza anachora piko, nani kocha wewe unajua kuchora tatu ni maumivu, vinachoma vile vijitu. Huyu kachora tatu kweli huyu? Kocha kama anachora tatu hivi, sababu gani anafanya?
sababu mbovu kabisa.
Mchezo mmoja mnamjaji Pantev.
Sio sisi. Waulize wenye timu yao, kocha anamuelewa?
Njoo kaka.
Wewe kocha unamuelewa?
Unamuelewa?
Unamuelewa kocha?
Apewe kesi ya uhaini. Hakuna kitu kingine. Kesi ya uhaini.
Kwa kupoteza mechi moja hatua ya makundi.
Mimi nina maumivu.
Umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Apewe kesi ya uhaini.
Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Mimi kila mwaka nakuja kutoka Mwanza. Nakuja napanga chumba. Natoka kule Chanika kule mpaka huku kuangalia mechi. Najiamini. Yaani ile haiwezekani. Wewe una forward watatu
Kocha wa Simba
Apewe kesi?
ya uhaini anyongwe.
Wapi pamewafelisha? Mwandishi, mimi namuuliza kipi ambacho kimemfelisha Pantev?
Kichomferisha hajui mbinu.
Ajui?
Hajui mbinu, anachokielekeza hakiwezekaniki kabisa.
Anachokielekeza?
Hakiwezekaniki. Wewe huwezi ukaanzisha yani mawinga na bila striker wakati unao watatu wote wazima.
na hapo bila steka. Hivi yule steka aliyechana picha engineer yuko wapi? Akati anatambulishwa.
Tumuulize mwenye timu yake.
Eti yule
So alikuwepo, angeanzishwa. Alafu baadaye angeongezwa mtu mmoja anaitwa Selemani Mwalimu, teacher, teacher master.
Kumbe wewe mbinu ulikuwa nazo, kocha sasa alikuwa nazo wapi?
huyu ndo anafaa kuwa kocha.
Wewe unafaa kuwa kocha sasa.
Sasa mimi nikipewa ile timu nitaifikisha mbali sana. Mbali sana.
Kuliko matatu.
Kuliko meneja.
Yule aondoke na onge sasa hivi. Asipoondoka kesi ya uhaini au kubaka mtoto tunamwekea.
Mbona mapema? Si ndio mechi ya kwanza hatua ya makundi?
Hamna, simuelewi, hakuna, simuelewi, hata tano, sielewi, aondoke.
Bado mechi 5. Mpanzu amekufurahisha ile
Wewe Neo Maema unamwonaje? Neo Maema, Neo Maema.
Basi kama
Neo Maema.
Neo Maema yuko vizuri. Mfumo, shida mfumo. Sio kumlaumu mtu, ni mfumo.
Matatu. Matatu ndo changamoto.
Yule huyo sijamuelewa, aondoke kuanzia leo.
kocha.
Yaani asipoondoka leo, kesho naanza kumsaka. Yaani uhaini nampa.
Kwa hiyo shida sio wachezaji, bali shida ni kocha.
Shida sio wachezaji, wachezaji wako vizuri, mfumo haujakaa vizuri.
Hauendani.
Mfumo, angalia mfumo.
Yaani mfumo unachezewa nyuma mpira.
Mko mnachezewa nyuma.
Watu hawafunguki.
Mmechezewa nyuma.
Nyuma mpira unachezwa nyuma.
Pole sana, mmechezewa nyuma.
Mpira
Wale Petro nyuma wamewachezea sana.
Wapi?
Nyuma Petro wamewachezea sana.
Wamecheza mpira. Kwa sababu mfumo wetu
Wamecheza vizuri Petro.
Ni kumshukuru Mungu na wao walichokitafuta si wamekipata.
Kabisa.
Lakini mimi neno moja tu. Kocha apewe kesi ya uhaini.
Lakini si bado mna mechi tano.
Hizo tano kocha kesho kesi ya uhaini.
Kwa wewe binafsi utamani kuendelea na kocha?
Aondoke. Kocha kama bado yupo pale, mimi siangalii, nitaangalia TV nyumbani.
Lakini mbali na meneja Pantev kuna Suleiman Matola ambaye anaifahamu Tanzania, anaifahamu Simba kwa muda mrefu.
Huyo ndio tatizo.
Shida ni moja. Kinachotakiwa sawa, basi walete kocha sawa. Sijui Matola, sijui Matola, sijui nani, Kocha Matola, Matola kocha nani?
kocha yupo pale. Kocha Simba ni nani?
Kinachotakiwa wao walete kocha.
Kocha Simba unamjua?
Matola si kocha msaidizi. Walete kocha.
Pantev ni nani?
Mkuu nani?
Pantev si ni meneja?
Nani?
Pantev. Pantev ni meneja.
Meneja gani?
Sijui nyinyi
Meneja gani?
Meneja nini? Meneja nini?
Ngoja nikwambie kitu.
Subiri kwanza, sema kwanza meneja
nini?
Meneja wa baa.
Aondoke sasa.
Kwa hiyo pira tatu ni kwenye ligi kuu lakini sio kimataifa.
Hata ligi kuu tutapotea kwa namna hii, haiwezekani. Wachezaji tunao, ila kocha anazingua. Tunachotakiwa sasa hivi, kama wamekosa kocha, basi Kapombe awe kocha. Basi Awe kocha.
tupe shairi. Shairi koje shairi. Nirudie shairi. Lisikize shairi langu, lisikilize. Lisikize shairi langu vizuri.
Sawa.
Eti jogoo la shamba aliwikagi mjini, ila Petro di Luanda amewika Benjamini. Awaamini waenga kimewatokea nini? Simba amekuwa leo amepigwa kwao.
Ni sawa. Irudie. Ni sawa. Na yeye ndo ameongea hivyo. Lakini mimi nitamlani hapa hapa. Nitamlani hata fikisha hata pointi 7. Haki ya Mungu utaniua hapa. Huyu Utopolo afikishi pointi 7. Utanipa.
Ngoja. Ile goli
Ameongea mbele ya mimi.
Ngoja. Leo una akili zako timamu. Ile goli ya jana ni offside au sio offside?
Lile la Yanga.
Lile la Belouizdad.
Lile sio offside.
Sio offside. Akili zimerudi sawa sawa. Sio offside, ni clear goal.
Lakini ni makocha ya kimbinu. Yaani hata refa naye ni binadamu kama wewe.
Sasa
unaweza ukakosea.
Pantev sio binadamu. Pantev wewe wa Simba sio binadamu.
Ni binadamu.
Sasa anakosea sasa leo
Wewe mbona unapenda kumlaumu Pantev peke yake? Na alotengeneza jezi akawagandishia mabango.
Usipige makelele kwanza.
Naye amekosea wapi?
Usipige makelele kwanza, wewe ueleweki. Hujavaa jezi ya Yanga kwa Hii si kinyonga kinachobadilika rangi.
Hii ya wapi?
Jezi ya Simba mpya unaijua? Jezi ya Simba mpya unaijua?
Hii nini? Hii ni Simba.
Hii jezi
Mbona haina mabango?
Kwani nimesema mpya, nimesema
Afu sio bango lenu hili bango lenu.
Bango lenu sio
kubwa linaanza huko hadi huko.
Si ndio wamebadilisha.
Wamegandisha.